Ndugu zangu, sekta ya madini imetawaliwa na uwekezaji wa mitaji kutoka nje ya nchi, ambapo kwa mujibu wa kifungu nilichokisema hapo juu inategemea kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa fedha za kigeni, na kwa takwimu tulizonazo katika kipindi cha mwaka 2022/23, yaani kuanzia Julai 22 hadi Juni 2023, wafanyabiashara wa madini kupitia masoko ya madini wameweza kuuza madini nje ya nchi yenye thamani ya trilioni 2.24. Aidha, katika kipindi kama hicho serikali ilikusanya mrabaha wa shilingi bilioni 157.44 kama malipo ya mrabaha, ada ya ukaguzi, sawa na asilimia 25 ya mrabaha uliokusanywa katika madini yote. Na naomba nichukue fursa hii kuwapongeza sana ninyi wafanyabiashara kwa mchango huu mkubwa. Naomba ifahamike, rekodi hii ni rekodi kubwa, haikuwahi kutokea huko nyuma, ambako wafanyabiashara ninyi mmesababisha serikali kukusanya kiwango cha fedha hizi na mmesababisha mauzo ya madini ya trilioni 2.24. Sisi kama serikali tungetamani rekodi hii iendelee kuwepo, na kwa kweli lisingefanyika hili jambo kama kusingekuwa na ushirikiano baina ya serikali na ninyi wafanyabiashara. Kwa mara nyingine, kupitia kwako mwenyekiti wa TAMIDA na wafanyabiashara wa madini, naomba niwapongeze sana sana madealers wote na mabroka kwa uzalendo wenu, kwa kuipenda nchi yenu na kwa kuongeza mchango kwa kiwango kikubwa hiki. Sisi Wizara ya Madini, fahari yetu ni ninyi. Sisi Wizara ya Madini, nguvu yetu ni ninyi. Sisi Wizara ya Madini, dira yetu ni ninyi, kwa sababu katika mnyororo wa madini, mwisho wa siku lazima madini yauzwe. Ukiwa na wanunuzi wasiokuwa waaminifu, madini yatachimbwa, lakini hutaona fedha yake. Lakini kwa sababu ya uaminifu wenu, uzalendo wenu na kupenda nchi yenu, tunazungumza mafanikio haya makubwa. Na kwa kweli nataka niwahakikishieni serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuwapeni kila aina ya ushirikiano ili biashara yenu iwe ya faida, msisumbuliwe, msibugudhiwe, na mwisho wa siku mtajirike. Hicho ndio tunachotaka, wealth creation for our people. Tunahitaji utajiri kwa watu wetu. Tusingependa kuona tuna utajiri, tunajivunia, tuna hiki, lakini bado watu wetu ni maskini. Na mtu pekee atakayetusaidia kututoa hapo ni ninyi wafanyabiashara wa madini.